Naomi Abdi Mangi. Sasa mimi nilikuwa naangalia na vijana wengine wanataka tena kwenda kupokea binti. Ningeteka mara moja leo hapo kwenye madhabahu hii. Basi naomba kanisa tusimame. Hili jambo ni jambo la kiroho kabisa. Jambo la kiroho ambalo tunasoma katika kitabu hata cha Mwanzo. Ibrahim alipotaka kijana wake Isaka apate mke, alimtuma mtu kwenda kwa Labani. No, sio kwa Labani, kwenda kwa wajomba zake na Isaka. Alipofika kule, Mungu akahusika kumwonyesha yule ambaye ni sahihi. Mimi naamini kabisa kwamba na ndivyo ilivyo, tunapoomba Mungu anatengeneza mpango wake ambao anaukusudia.
Amen.
Kwa hiyo haya ni majira ya watu hao, lakini yako majira yako yanakuja na wala hayatakurudia. Sema amina. Kwa hiyo mimi niko hapa kama mchungaji wa kanisa la TAG Shalom Gospel Center, baada ya kujihakikishia watu hao wamekaa nao, kaa na kijana wa kiume miezi mingi iliyopita, kufuatilia binti mpaka nimeongea na mchungaji wake kule Singida, nimeongea naye sio mara moja, hata juzi tena nimeongea naye, baba yake pia. Kwa hiyo hawa watu ninawafahamu, lakini pia nimekaa nao pia. Kwa hiyo nina haki na ni halali kabisa mchana wa leo kutangaza uchumba wa ndugu PASCAL SABULA na binti NAOMI Abdi Mangi. Naomba natangaza, lakini yamkini hawako hapa. Naomba wanyoshe vidole vyao, mkono wao kulia kama wapo, wanyoshe mkono wao kulia. Unaona mimi nimekaa katikati eh? Na wewe utakapokuwa mchungaji wewe unakaa katikati hivi. Ili kwa watu sitangazi ndoa, natangaza uchumba. Kwamba kuanzia sasa hawa watu tuwatambue kama wachumba. Sawa? Uchumba ni hatua kufikia ndoa. Chumba sio ndoa. Na hatua hii tunaitangaza hapa kanisani kwa nia kwamba upate kuwaombea, lakini pia panapobidi uwape uweze kuwashauri. Kijana wangu Leonard na binti yangu mke wake hapa, mke wa Leonard hapa amefunga kweli. Akiwa hapa kijana wangu Pascal na binti yangu Naomi, mjue kabisa kwamba mmesimama katika madhabahu hii kuhakikisha kwamba nyinyi tendo hili limefanyika katika utakatifu na litaendelea kufanyika katika utakatifu. Na jambo lolote linalofanyika katika utakatifu linakuwa na baraka katika ile ndoa. Ndoa nyingi ambazo zinasumbua leo za Wakristo ni kwamba hata kama walifungia madhabahuni au hawakufungia madhabahuni, ni kwamba mwanzo wake haukuwa katika hali ya utakatifu.
Amen.
Pamoja kwamba zinasumbua, iko neema ya Mungu.
Ndio maana wachungaji tunaomba, tunaombea, na Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Mungu ni mwanandoa mzuri sana. Hataki ndoa yoyote, iwe ya mpagani, iwe ya mtu wa Mungu anapenda ndoa zote, ziwe za wapagani, ziwe za watu gani, anapenda ndoa zote ziwe na baraka, maana ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo na nyinyi vijana wangu niwaonye kwamba ishini katika maisha ya utakatifu mpaka mtakapofikia siku ile ya funga ndoa yenu. Hapo ndipo mtakapoziona baraka za Mungu katika maisha yenu. Hilo nimemaliza, lakini nikuulize, yule ndugu, yule mtumishi wa Ibrahim alipokwenda akampata Rebeka, kuna kitu ambacho alimpa ili kwamba katika mtaa ule na katika nchi ile wajue kwamba Rebeka tayari ni mtu anayetazamiwa kuolewa na mtu mwingine. Una kitu chochote pengine? Una nini? Uko wapi?
Wewe.
Inaweza kuwa haipo, ameisahau nyumbani. Hebu huyo msaidizi wako ndiye kazi yake sasa bwana. Kama amekuja tu hapo. Hebu fungue. Fungue. Jamani, hii pete inaonekana ni ya dhahabu. Ndio maana inaonekana ndogo kwa sababu dhahabu gharama yake ni kubwa mno. Yaani ni pure gold. Kwa hiyo whatever it is, silver or gold, I don't know. Lakini iko vizuri Sasa naomba msaidizi wake itoe vizuri, na hao watu wataenda kuvishana, sio kuvishana.
Amen. Sana.
Kijana Pascal atamvisha Naomi pete. Kwanza nimuulize Naomi. Naomi, uko tayari? Uko tayari? Eh? Uko tayari kuvikwa pete? Aha. Mimi niliongea na mchungaji wake Naomi, akaniambia huku yamekwisha. Kwa hiyo ndio maana nina ujasiri. Kwa hiyo naomba sogea hapo. Usiende mbali sana. Wewe sogea hapo hivi. Naomba umpe wewe. Naomba mpe lete hiyo pete hiyo. Toe kabisa. Hebu tuliite jina la Bwana. Maana hii pete imenunuliwa huko. Na hatuwezi kujua zaidi. Sisi ni alama tu ya kwamba amempenda huyu. Lakini hebu tuiombee. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, pekee uliye juu sana juu ya falme na mamlaka, naliita jina lako Bwana wakati huu. Tazama mkononi mwangu nimeshika hii pete. Baba, inaweza ikawakilisha pendo lako, lakini pia Mungu inaweza kuwakilisha uaminifu wa kijana Pascal kwamba amempenda huyu binti Naomi. Mungu, tunaweka pete hii mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu naiweka mbele zako Bwana. Mkono wako uishike, uwezo wako ifunike. Nakemea kila namna ya adui ishindwe kwa jina la Yesu. Bali pete hii Mungu ikawe sababu ya baraka na Mungu mwendelezo mzuri wa jambo hili, ili Mungu lifikie hatima yake ambayo Mungu tunaitazamia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Sasa sitaki kuharibu picha za watu, naona mapaparazi wako wengi sana hapa. Kwa hiyo naomba basi sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Umekuja kwa kazi hiyo. Na nyinyi naomba kama kweli umedhamiria kwamba huyu kuanzia leo kama tulivyotangaza huyu mchumba wako, basi hebu aha, na nini na kweli umepiga magoti. Haya. Naona mapaparazi.
Yeah.
Kwamba watafikia tendo la kufunga ndoa. Basi kabla hawajaondoka hapa, naomba kwanza, kama kuna mambo yoyote, kama kuna chochote kile ya kuwashika mkono, nitambue jina lako unaitwa nani bwana? Na kwa nini umekubali kuwa? Haya, tuambie jina lako basi, ishie tu hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaac na Watenda.
Huyu jamaa mhubiri sasa, nitegemea kwamba akiendelea kuhubiri mimi namnyang'anya maiki. Huyu ukiangalia kwa karibu utafikiri kama wanafanana, lakini hawafanani. Karibu, jina lako nani na umetokea wapi tafadhali?
Bwana abariki kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Zilpa Aki Mangi.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Zilpa Aki Mangi, nimetokea Singida.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Aha. Hao ni wana watumishi wa Yesu jamani. Watumishi wa Yesu wana neno ndani yao. Ndio sije kawasumbua wengine, nimepakia kwamba haya. Yaani hakuna mtu atakayeweza kusalimia mikono mitupu hapa. Hailangu. Vijana hao wanaingia jamani, vijana vijana. TAG Shalom Gospel Center, vijana hao wanaingia.
Vijana wote naomba tumsapoti mwenzetu, tuje tumshike mkono, maana sisi tuna bahasha. Vijana wote.
Tafadhali karibuni. Mwandishi wetu mtu ambaye nimekupatia sasa, ndugu yangu Pascal, mimi naongea kama MC eh? Ndugu yangu Pascal, yaani sio wewe ambaye ulikuwa umeweka utaratibu wa kuja kuzawadiwa, ni mimi nimefanya. Sasa sijui unaniachaje ndugu yangu? Nasema ninaongea kama MC. Sijui unaniachaje hapo. Na pia ujue haya ni mapato ambayo hukutegemea, lakini ni mapato yametoka kwa Bwana. Fungu la kumi sio kosa lako. Sasa lakini nikwambie, hekima huwa ifundishwi. Hekima inakuja kwa kukua na kwa kuzingatia kaa katika neema ya Mungu. Unaweza ukaona hapo kuna vitenge, kuna nini sijui kuna nini huko, kuna mashuka, kuna vitambaa vya suruali, ukafikiri ni vya kwako vyote. Inawezekana kitambaa cha suruali hicho unajua kwamba cha suruali, kumbe sio cha kwako, kumbe ni suti ya mke wako. Ya ukatoa tu ukachukua ukakimbiza nyumbani. Jiulize sana. Mimi nawachia mtihani, hivi vitu vimetolewa kwa ajili yenu, mtavigawanaje? Hapo ndio panahitajika hekima. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Mpaka hapo Mungu ni mwema, amen. Alafu mimi sikujua kwamba hii siku itakuwa hivi, wala Mungu hakunifunulia wala kwa ulimi wala kwa nini wala kwa ndoto. Sisi wazee si tunaota ndoto, wala hakunifunulia katika hilo, ila Mungu mwenyewe alipanga hiyo iwe kama hivi. Ndio. Aha, ulisahau eh? Ah, okay. Nilikuwa mshika mic. Okay. Hiyo kupeana mabega ishie kwa vijana wawili hapo. Don't exchange please. Please, please. Amen. Basi mpaka hapo tuna sababu yote ya kumshukuru Mungu. Karibu mchungaji Richard, shukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili na kuwaombea hawa vijana neema ya kuishi katika maisha ya utakatifu wakingojea siku ambayo iko mbele yao.
Hebu tukafunike macho tukaombe na tukamshukuru Mungu pia. Mfalme Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, usiyeshindwa na jambo lolote, tunarudisha sifa na utukufu kwako kwa kazi njema ambayo umeifanya siku ya leo. Tumebarikiwa sote e Bwana, na wengi tumeponywa, tumefarijiwa. Bwana Yesu, ni tukio jema. Tunarudisha tena sifa na utukufu kwako. Sasa tunawaleta vijana hawa mikononi mwako e Bwana, kwa kuwa Bwana ndoa ulianzisha na sasa Bwana unaendelea kuwabariki watu wako ili waendelee kuwa katika maisha matakatifu. Tunawapanda katika utakatifu wako e Bwana, tukitamka nguvu yako ikaachiliwe juu yao, roho ya dhambi isipate nafasi juu yao, uaminifu katawale katika maisha yao, giza na kuzimu havina nafasi. Roho ya mauti naifunga kwa jina la Yesu Kristo. Roho za ajali na magonjwa kwa jina la Yesu hazina nafasi. Bwana ukawatunze na kuwahifadhi, wala usiwaache. Walinde wazazi wao na ndugu zao wote, na walinde watumishi wako ambao wanasimamia tukio hili e Bwana mpaka mwisho siku ya ndoa. Lakini e Bwana, tunaweka mikononi mwako wote ambao wamewatia moyo kwa sadaka zao, hata kwa maneno na hata kwa nyimbo. Usiwaache Bwana. Tunaacha yote haya katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi sikilizeni, sio kwa utaratibu ambao mliwaleta hawa watoto, utaratibu mwingine ndio uliowatoa hapa. Sasa kama hujui huo utaratibu usije hapa, lakini kama unaujua huo utaratibu wa kuwatoa hapa, kuja uwatoe. Sasa sikilizeni, naomba basi kiongozi wa vijana, najua ni mdada, chagua mwingine wa kiume pia, na wewe pia uje na
Taratibu jamani.
Piga jamani kanisa. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Baba, ni mengi siwezi lipata kwa senti. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante.